Mkutano uliojumuisha kamishna wa kaunti ya Wajir, machifu na wanaharakati ulifanyika katika kaunti ya Wajir. Madhumuni ya mkutano huu ulikuwa kukomesha athari za ukeketaji.
It has been confirmed that female genital mutilation, child marriage, hizi zote ni dhulma dhidi ya watoto. Kwa sababu mara nyingi tunaona kwa community zetu wanaanza kukeketa watoto. Walikuwa wanakeketa watoto wakifika miaka 10, miaka 11, lakini siku hizi kwa sababu watoto wameweza kujua responsibility zao na kujua haki zao, watoto kwanza wale ambao wamepelekwa shuleni and they have those as safe spaces. Now the community strategy has changed.
Na mimi ndio mwenyekiti wa Anti-FGM Board. Na Anti-FGM Board imetokana na hii Act of Parliament. Act of Parliament ilipoundwa, basi ikawa lazima kuna board ya kufuatilia yale mambo ambayo yalipitishwa kwa bunge. Na ni wabunge wenu wa Wajir akiwa hapo ndio walikaa chini wakasema tohara na ikome.
Utafiti uliofanywa na Kenya Demographic and Health Survey mwaka 2014 unaonyesha kuwa wasichana na wanawake wapatao milioni 9.3 nchini Kenya wanafanyiwa ukeketaji. Kuenea kwa ukeketaji bado uko juu katika jamii ya Wasomali kwa asilimia 94, Samburu 86, Kisii 84 na Wamasai 78. Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa maeneo ya Nairobi, mkoa wa Kati, Bonde la Ufa na mkoa wa Nyanza yameonyesha kupungua kidogo kwa maambukizi ya ukeketaji. Hata hivyo, kuna ongezeko la chini la kiwango cha maambukizi kutoka asilimia 10 hadi asilimia 10.2 kwa wanawake na wasichana kati ya miaka 15 hadi 49. Vile vile kuenea kwa ukeketaji katika mkoa wa Kaskazini Mashariki kumebaki kuwa juu sana kwa asilimia 97.5.
FGM continues to negatively affect the well-being of girls and women at a national and global level. It is a violation of human rights that has a trickle effect on the country's social, economic, and political development.
We have been fighting FGM and we are anti-FGM because FGM has got a lot of problems when the girls are cut, even in terms of delivering, in terms of menstruation period. And it is not in Islam, it is an old negative culture which has been there for quite a long time.
Kwa upande wake, kamishna wa kaunti ya Wajir Bwana Jacob Narengo amewataka machifu kuripoti yeyote atakayepatikana akitekeleza ukeketaji.
DCCs. Si mmesikia? I want that report by tomorrow. Profile of cutters per village. Profile of what? Cutters per village, per sublocation, per location, ward, sub-county. Sasa mnipatie ni summarize ya county.
Nikiripotia Alpha TV kutoka kaunti ya Wajir, langu jina Abdi Fatah Ismail.